Habari yako wakamnyonge, umetoka wapi na waenda wapi?
Nimetoka hospitalini na naenda nyumbani.
Ai, kwani ulikuwa mgonjwa?
Ai, kwani hujui? Mi ni mgonjwa, naumwa.
Ah, pole dada. Waumwa na nini?
Naumwa na nywele mwenzangu, siku nzima sijalala.
Ha! Shoshti, nywele. Watu huumwa na nywele ama na kichwa?
Mimi sasa hii yangu naumwa na nywele. Sawa, naumwa na nywele. Na usiniulize maswali mengi, leo sitaki maneno.
Haya, ulikotoka hospitalini, natumai daktari wamekuhudumia vizuri.
Eh, daktari amenihudumia vizuri. Tena vizuri sana.
Sasa nikuulize, wewe mwenzangu waumwa na nywele na umeniambia umpata matibabu mazuri. Haya, dokta amekuambia ati ninio dawa yake ni?
Ameniambia dawa yake ni kunywa maziwa ya kuku.
Maziwa ya kuku? Hey! Jamani shoshi, yaani wewe ukosi maajabu. Yaani wewe una majanga kila siku. Sasa nikuulize, wewe maziwa ya kuku waenda kutoa wapi? Maziwa ya kuku. Alafu na huyu daktari wako eti unywe maziwa ya kuku. He, makubwa haya.
Wewe endelea kushangaa. Na ukimaliza kushangaa utaniambia. Mi nakwambia daktari amenielezea vizuri. Wakati ambao pale jioni kuku akinyonyesha vifaranga vyake, niende nikamue tu maziwa kidogo tu, kidogo kwa kifiniko. Alafu kifiniko moja mara sita. Yaani ile kifiniko moja inanywa mara sita. Ushaelewa sasa? Kifiniko moja mara sita maziwa ya kuku. Hiyo ndo tiba yake.
Hey, jamani dunia ina majanga. Sasa aya, ushaambiwa dawa, sijui maziwa ya kuku, ukamue sijui kaa vifaranga vya nyonya. Sasa nakuuliza hivi, daktari amekuambia chanzo cha kuumwa na nywele ni nini?
Ameniambia chanzo ya kuumwa na nywele ni kwa sababu nilikojolewa na kuku.
Ha! Ulikojolewa na Hey! Dadangu, ulikojolewa na kuku. Alafu wewe ulikuwa angalia wapi? Alafu wajua wewe sijui kama wewe uko na nywele kweli, wewe una nywele?
Mimi kusema tu la ukweli, nywele sina. Waona? Ndio maana ukiniona navaa hii kofia, mi ni kiaradengu, sina nywele. Mi sina nywele kabisa, sina nywele. Lakini kuku alinikojolea kwa nywele, waona? Sasa nikaamua ika nywele yaniuma, nikaamua niende hospitalini. Kufika daktari akaniambia dawa yake ni maziwa ya kuku, waona? Sasa chanzo ilikuwa ni mkojo wa kuku na, lakini kusema la kweli mi sina nywele, nisikudanganya hapo, nao tuwekeni tu wazi, sina nywele.
Sasa kiaradengu wewe. Waniambia wewe kiaradengu na umwa na nywele. Sasa fanya hivi. Simple. Nenda nyumbani ufuatilie maagizo ya daktari mwenzangu wa umwa na nywele.
Asante. Asante, acha nikafuate maagizo ya daktari.
And who can say?